Changamwe harambee! Changamwe harambee! Nataka nisikie kina mama wa Changamwe peke yao na watoto wa Changamwe. Harambee! Tusikie vijana na wazee sasa. Harambee! Hey, hey, mshaamua ninyi? Leo nataka niseme hivi ya kwamba sisi tumetoka jiji la Nairobi na huko ni one term. Tumekuwa kule Nakuru, city nyingine iko one term. Leo tumeingia hapa Mombasa, na Mombasa ndio county number 0000. Hapa mwasemaje jamani? Mwasemaje hapa Changamwe? Mombasa mwasemaje? Hebu nione one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Sasa tuko hapa kuomba hivi, sababu hii ndio kaunti ya kwanza kwa kaunti 47. Tunaomba ya kwamba Mombasa 001 mtupe gavana nambari 1 wa coalition yetu hii. Na leo tumekuja hapa na kijana shupavu, kijana mjasiri anaitwa Mohamed Ali Jicho Pevu. Mtamshika mkono, mtatupa gavana wetu wa kwanza 001 Mohamed Ali. La pili, twataka tushukuru watu wa Mombasa sababu tumekuwa na ziara ya siku 5. Leo tukiwa hapa Mombasa, nataka kwa njia ya kipekee kabla hujaondoka tuwashukuru kwa makaribisho. Tangu Likoni tumekuwa kule Samburu, Kwale County, Mazeras, Kilifi County. Mumetukaribisha, tumejienjoy, tumejihisi kama tuko nyumbani. Na hivi ndio tunataka Kenya iwe. Kila sehemu ya Kenya, katiba yetu yatupa haki kuishi pahala popote, kulea watoto wetu pahala popote, kufanya biashara yetu pahala popote, kutembea na kufanya siasa pahala popote, tuuze sera zetu. Wewe ukiwa one term ama two term, una haki kwenda popote Kenya uuze sera zako. Tuko pamoja jamani? Na Mombasa umeonyesha ukakamavu wa kisiasa kwa yale mmetufanyia. Hakuna jiwe hata moja tumerushiwa, hakuna tear gas hata moja tumerushiwa. Inspector Generali wa polisi aliposikia one term tunakuja Mombasa, aka withdraw security kila mkutano wetu. Lakini wananchi wa Mombasa, ninyi wenyewe ndio mmekuwa security yetu. Mjipigie makofi jamani. Twawashukuru kwa njia ya kipekee Mombasa, hatutasahau. Lakini vile vile tukiwa hapa Mombasa, twajua ya kwamba mji wa Kisumu wenzetu wa one term wako kule pia. Tuambia yule waziri Murkomen na yule PS Omolo walipiga wenzetu wa one term, wakajeruhi seneta wa Vihiga Osotsi, eti sababu yeye alisema hataki mambo ya broad based, mambo ya two term, yeye ni one term. Leo Osotsi yako Kisumu na ndugu zetu kina Sifuna, Babu Owino na kina Orengo. Tuwaambie wasijaribu, wasidhubutu kuwaguza. Sawa sawa? Wao waendeshe injili yetu ya one term Kisumu City vile sisi tumeendesha injili ya one term hapa Mombasa City. Umetukaribisha jamani. That is the Kenya that we want. Na hiyo ndio sababu tuko hapa. Watu wa Changamwe, ni kwa nini tunasema one term? Sababu kuna jamaa hustler alitudanganya eti atainua watu wa chini, boda boda, mama mboga, watu wa mkokoteni, awatoe bottom, awapeleke wapi? Up. Akasema bottom up, pesa mfukoni. Hakuambia ni mfuko wa nani. Saa hizi hawa vijana hapa, mna pesa mfukoni kweli? Mna njaa hamna njaa? Changamwe mna njaa? Vijana wamejaa ngori kama kule Kisumu na kwingineko. Hii ndio sababu tunasema Ruto must. Hiyo ndio sababu tunasema huyu jamaa aliyewadanganya sasa saizi yeye pesa zote aweka mfuko wake. Ushuru aliyoweka sasa yote imeingia mfuko wake. Sasa ameanza unyakuzi na kupora mali ya umma. Ukiuliza Ruto ya kwamba hii port ni mali ya umma, refinery mali ya umma, pipeline mali ya umma, Anafikiria mali ya umma ni ya kuuma tu, haina mwenyewe, anauma tu na kwenda nayo. Mali ya umma ni mali ya Wakenya. And Article 1 inasema all powers rest in the people of Kenya. Sovereignty ya taifa hili. Ninyi wananchi ndio wenye nchi hii ya Kenya. Hii port ni yenu, hii pipeline ni yenu, refinery ni yenu. Inakuwaje Ruto achukue refinery yenu hapa anyakue? Pipeline yenu natoa mafuta Mombasa, bandari hii hadi kule Uganda, anapeana kwa Museveni. Tumekuwa na barabara kutoka Mombasa kwenda Nairobi, ameweka break, msijengewe dual carriageway, na ameongeza pesa ya mafuta sasa. Nauli kutoka hapa, ukiangalia hii petrol station, inawezekanaje hapa Mombasa mafuta yanakuja bandarini hapa yatoke hapa kilomita 1000 yafike Uganda? Inawezekanaje mafuta, bei ya mafuta Uganda inatoka hapa kwenu ni rahisi kuliko hapa Mombasa? Ningeuliza Leonard Mambo Mbotela, ningeuliza je, huu ni ungwana? Ni ungwana kweli? Bei ya mafuta Mombasa ikuwe juu kuliko Uganda? Ni sababu ya ushuru wa Zakayo. Asiwadanganye ati ni vita ya Israel, ati ni vita ya Iran. Ni ushuru wa Zakayo ulienda juu, gharama ya maisha ikafanyaje? Ikaenda juu. Leo tunataka tuambie timu hii tumeungana vyama karibu, tulikuwa vyama 7. Chama cha Gachagua cha DCP, Wiper cha Kalonzo, DAP ya Wamalwa, DP ya huyu Muturi, PLP ya Karua, Jubilee ya Matiang'i, na hivi leo Pwani tumepata chama asili KADU hapa Pwani. Bwana Nzili amejiunga nasi, mnampa ruhusa jamani? Hapa Pwani tumepata mbunge wa Nyali, huyu ndio mbunge wa kwanza kujiunga nasi, Jicho Pevu. Makofi kwake jamani. Tumepata mbunge wa pili Mwashako, kijana wetu anatoka kule Wundanyi, amejiunga nasi. Wengine wote wamemwogopa Kasongo. Huyu kijana ni shujaa, sio shujaa? Mtamshika mkono jamani. Kesho vile tumejienjoy, hata hatungetaka tutoke Mombasa, lakini inabidi turudi Nairobi, sababu kesho tunarudi kotini. Kuna mwenzetu ambaye alichaguliwa kuwa the second deputy president wa Kenya, Rigathi Gachagua. Huyu alichaguliwa na watu milioni 7. Ruto akamdhulumu, akalipa wabunge wale walisema yes sir, finance bill ushuru kapanda, ndio walisema yes, Gachagua aende nyumbani. Sisi tunaenda kule kotini na tuko na mwanasheria shupavu hapa. Huyu ndio alitetea Gachagua kule bungeni. Mnakumbuka Ndegwa Njiru? Akauliza yule Mutuse, yule anatoka Kibwezi, are you with us? Akasema yes, I'm with us. Mnakumbuka? Kesho tutarudi kotini na huyu Riggy G. Sisi wana DAP tulisimama naye, wana Wiper hawa wabunge, Seneta Wambua, Seneta Maanzo, Seneta Kavindu na wabunge wote wa Wiper. Wapi makofi ya Wiper jamani? Ingawa tulisimama naye, walinunua wabunge wakambandua. We know that our parliament has been captured. Our last line of defense ni mahakama. We are heading to the court tomorrow. Watu wa Changamwe, mtatuombea jamani? Na sio tu bandari ameiba, hata Safaricom. Si mnatumia M-Pesa hapa? Ile M-Pesa yenu pia Ruto ananyakua bana. Huyu jamaa amenyakua kila kitu, mkimwachia nafasi sasa nataka kuanza kufuliza nchi ya Kenya. Safaricom anafuliza inaenda South Africa. Kenya Pipeline anafuliza inaenda Uganda. Aende asiende jamani? Wangapi wanasema Ruto aende? Lakini amesema ana pesa ya nyota, ati hapa vijana amewachotea. Kuna wale wamepata pesa ya nyota hapa? Hebu nione vijana wangapi wamepata pesa ya nyota. Kuna yeyote amepata nyota? Lakini hata akuja na nyota, Ruto bado ni one. Hata akuja na mwezi, Ruto bado ni one. Hata alete jua, Ruto bado ni one. Harambee! Harambee! Asante, Mungu awabariki.